Uhai Online TV tunakufahamisha kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, ambapo jeshi la ulinzi la Israel IDF linapambana dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hamas katika eneo la Gaza. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas yaliibuka baada ya Hamas kuivamia Israel Oktoba 7 mwaka 2023 na kuua watu zaidi ya 1200 na kuwateka wengine zaidi ya 200. Katika kulipiza kisasi kwa tukio hilo lililolaaniwa na jumuiya ya kimataifa, Israeli iliamrisha vikosi vyake kujibu mapigo kwa kuwasaka na kuwaangamiza wanamgambo wote wa Hamas. Hata hivyo, mashambulizi ya angani, ardhini na majini yanayofanywa na Israel yamesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 33,000, wakiwemo raia, waandishi wa habari na wafanyakazi wa mashirika ya misaada. Bila shaka unajiuliza, taifa hili dogo la Israel lililopo Mashariki ya Kati, likiwa limezungukwa na nchi za Kiarabu na mahasimu wake wakubwa tangu kuundwa kwake mwaka 1948, linapataje silaha zinazowatisha maadui zake? Licha ya Israel kutumia bajeti yake kununua silaha kutoka nchi za Magharibi ikiwemo Marekani, Ujerumani na Italia, Israel yenyewe ni mtengenezaji na muuzaji mkubwa wa silaha kwa mataifa mengine duniani. Marekani ndiyo nchi inayoongoza duniani kwa kuiuzia Israel silaha bora na za kisasa, na ndiyo nchi inayotoa mafunzo ya hali ya juu kwa askari wa vikosi vya jeshi la ulinzi la Israel. Kwa mujibu wa taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI, Marekani ilichangia asilimia 69 ya silaha zilizoingizwa nchini Israel kati ya mwaka 2019 na 2023. Kila mwaka Marekani inaipatia Israel msaada wa dola bilioni 3.8 kama sehemu ya mkakati wa kuimarisha jeshi lake chini ya makubaliano ya miaka 10. Israel imetumia fedha hizo kununulia ndege za kivita 75 aina ya F-35 Joint Strike Fighters kutoka Marekani, ambazo zinaaminika kuwa ndege za kivita zilizotengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Kati ya ndege hizo 75, tayari ndege 30 zimewasili Israel na imekuwa nchi ya kwanza kuzitumia kwenye mapigano. Sehemu ya fedha hizo zinazotolewa na Marekani kwa Israel ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa makombora, ikijumuisha mifumo ya Iron Dome, Arrow na David's Sling inayoendelezwa kwa pamoja. Mifumo hiyo husaidia Israel kujilinda dhidi ya mashambulizi ya roketi, makombora na ndege zisizo na rubani kutoka kwenye makundi ya Wapalestina yenye silaha huko Gaza, pamoja na makundi mengine yanayoungwa mkono na Iran katika nchi za Lebanon, Syria na Iraq. Tangu kuanza kwa vita vya sasa, Marekani imeiuzia Israel mabomu ya mizinga yenye thamani ya dola milioni 106 na vifaa vya kutengeneza makombora ya milimita 155 yenye thamani ya dola milioni 147. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kwamba utawala wa Rais Joe Biden pia umefanya kimya kimya zaidi ya mauzo ya kijeshi 100 kwa Israel, ikiwemo maelfu ya risasi zinazoongozwa kwa usahihi, mabomu ya kipenyo kidogo na silaha ndogo ndogo. Ujerumani ndiyo nchi inayofuatia kwa kuiuzia silaha Israel. Kufikia mwanzoni mwa Novemba 2023, mauzo ya silaha yalikuwa na thamani ya dola milioni 326, huku leseni nyingi za mauzo zikitolewa baada ya mashambulizi ya Oktoba 7. Italia ni nchi ya tatu kwa mauzo ya silaha kwa Israel, ikichangia asilimia 0.9 pekee ya bidhaa zilizoagizwa na Israel kati ya mwaka 2019 na 2023 zenye thamani ya dola milioni 14.8. Nchi nyingine zinazoiuzia silaha Israel ni pamoja na Uingereza na Kanada. Mimi ni Paul Christian Kagezi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.